Lazima uzae and then you ongezeke and then you occupy the territory. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Occupation. Hallelujah. Nendeni mkazae cha kwanza, mkaongezeke, halafu na kujaza. Ukisha occupy manake automatically utatawala tu, kwa sababu unawazidi adui zako, unazidi mambo mabaya. Sema kwamba hauwezi kutawala bila kuongezeka, hauwezi kutawala bila kuzaa na kuongezeka, hauwezi kutawala bila kubarikiwa na Jehova. Lazima ubarikiwe. Na maana hata kuzaa na kuongezeka lazima kuwa na baraka ya nani? Ya Jehova. Ina maana kuwezeshwa kuongezeka, kuwezeshwa kujaza, kuwezeshwa kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa nachokwambia? Sasa utawezaje kuongezeka? Baraka ya Mungu inakuja kwa neno la Mungu peke yake. Inasema ni heri mtu yule asiyekaa katika baraza la watu wenye mzaha. Yuna heri, maana yake amebarikiwa. Mtu ambaye hachangamani na watu wajinga ana heri, maana yake amebarikiwa, amewezeshwa kuzaa na kuongezeka na kujaza na kutawala katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nasema upako wa kuzaa na kuongezeka ukufate katika jina la Yesu. Neema ya kuzaa na kuongezeka ikufate katika jina la Yesu. Ukaoccupy eneo lako, ukajaze mahala pako, adui asipate mahala hata kuweka mguu katika jina la Yesu. Kila atapokanyaga jina lako linasomwa. Haleluya. Kila atapokanyaga anasema hapa ni mahala pa mtu fulani, hapa ni mahala pa mtu fulani. Shetani, ondoa mguu wako katika jina la Yesu. Umekanyaga mahala ambapo sipo, maana hapo jina langu linatajwa, nimepajaza mwenyewe. Ondoka katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Anasema sitawatoa haraka, maana bado haujaongezeka.